Hisia mseto zinazidi kutolewa na wananchi kuhusu hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta na mapendekezo yaliyotolewa kuhusiana na mabadiliko katika mikakati iliyowekwa kuzuia msambao wa virusi vya korona.
Hii kazi ya watu wa boda, hiyo masaa ya jioni kazi na kuanga ndio sababu hapo ndio watu wametoka makazi wako busy busy, so hiyo kuextend imesaidia kidogo.
Uhuru imetusaidia sana sababu hata saa hii hiyo masaa yenye ilikuwa imewekwa ilikuwa inatufinya. Unatandika, unafunga mapema kwa sababu unakimbia mbio kwa nyumba. Kuchelewa unapigwa viboko.
Kwa wengi matarajio yao hayakutimia, hasa kufuatia uchumi ambayo inazidi kuzorota na mapato kurudi chini.
Matarajio sisi wa Kenya wengine tulikuwa tuna expect kitu kama Nairobi ifunguliwe, ndio juu unaona imefungia mambo mingi na imepeleka uchumi chini.
Tumeona ni kama itatulemea kidogo kwa sababu kama masoko wajahalalisha na huku kwetu tunaona hawajatangaza kama ugonjwa umefika huku. Sasa tulikuwa tunaomba kama sisi wamama, sisi wengine tunaishi kivyetu, tumetarajia soko ndo tukule. Tungeona kama sisi wamama wa Western at least watupe masharti kama tunaweza kuja kazi kama soko hivi, tufanye kazi na tutii sharti ya kuvaa mask na kunawa saa yote.
Baadhi ya watu wakiwemo wanafunzi hasa watahiniwa walitarajia kufunguliwa kwa shule na kuzingatia kanuni za kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona, wengine wakishikilia kuwa bado hali si salama.
Angefungua for class 8 na form 4 waende wafanye mtihani yao this year. Hizi shule zingine zitafunguliwa hizo siku zingine zenye wanafikiria kama mikakati ishakuwa mizuri.
Funguliwa kwa shule ingawaji imetufinya, lakini huku kwetu watoto wameharibika, kama watoto wasichana wanashika mimba. Sasa hata tumeshindwa tutafanya nini? Ukija huku Western sana mostly watoto wengi wana mimba, wengine wanashika mimba wana umri ndogo kwa sababu ya kutoenda shule.
Kwanza wahakikishe mambo ya ugonjwa umerudi chini. Sasa ndio wajue wanafungua shule hata kama ni next mwaka ujao, kama mambo yametulia vizuri.
Hata hivyo, wengine wametaka kaunti zote kuweka mikakati kabambe ya kushughulikia janga hili.
Hii ugonjwa wa corona uko, ugonjwa upo, lakini sasa ni kufuata masharti na vile vile serikali sana za kaunti ziwe na mikakati ya kusaidia watu wao, kwa sababu kaunti ndio iko karibu na watu.
Nikiripotia Shahidi TV, naitwa Titus Ouma.